Hi ladies and gentlemen, welcome back to Joyce Ngeli TV. Leo nataka niongelelee kuhusu ile story ya ule madam, ule sijui ni Mpilipino mwenye aliweka mtoto kwa machine. Wanasema aliweka mtoto kwa machine kule Kuwait, of which sidhani kama kuna mtu binadamu tu anaweza chukua mtoto aweke kwa machine, guys. Hiyo nayo imeshtua kila mtu. But hizo vitu hufanyika kama Waarabu, sijui Waarabu, kwa nyinyi wenye mnafanya kazi kwa Waarabu, mnajua zile machines huwa wanatumia. Wanatumianga zile machines zenye ni unafungulia hapa juu. Si zile za nini za mlango ya nini ya chini kama hiyo yenye mtoto aliingia. Kuna kesi nyingine ilikuwanga hapo nyuma, Mwarabu mwenyewe, mama mtoto alikuwanga na mapacha. Sasa kamoja venye tu wanaonanga mamake akienda kufua nguo, wakaenda tu mapacha tukiwa tuwili pale kwa mashini. Mamake hakuwa, alikuwa kwa shughuli zingine. Wakaenda pale kwa mashini hao watoto wakafungua mashini, ni kama tu venye wanaonanga mamake akifanya. Wakafungua mashini, mmoja akaingia ndani, alikuwa tu kimchezo tu, akaingia tu ndani, na haka kengine nako kakafunga mlango. Imagine akakaset ni kama kanafua nguo. Sijui kama mliona hiyo video some years back, si ilikuwa kitu kama 3 years ago. Kakafunga na kakaset na mashini ikaanza kufua na ikafua mtoto mwenzake. Imagine huyu mtoto akaenda shughuli venye anaonanga mamake akifanya. Mamake anaekanga nguo kwa mashini. Waga inacheka lakini ni serious. Mamake anaekanga nguo kwa mashini na yeye anaenda shughuli. Na yeye katoto vile kako kapacha kenzake kaliingia kwa mashini. Aka kengine kakafunga na kakaseti mashini venye inafuliwangwa na mashini ikaendelea kufua. Aki ikafua mtoto aki ikamaliza tu kabisa. Alafu wakati sasa mamake alishtuka kuona aka kengine kama pacha kamoja ndio kako kanasunguka hapo kwa nyumba. Aka kengine haoni. Sasa akaanza kutafuta ako kengine, akatafuta, akasunguka nyumba yote, akasunguka kila mahali akitafuta, akupata, akasunguka, akasunguka. The last minute aka kapacha kama pacha kenye kaliweka kengine kwa mashini ndio kalienda hiyo direction yenye mashini iko, kalienda kuangalia, ndio mamake akasense pande hiyo. Mamake kwenda kufungua mashini before aende hata side hiyo, alikuwa amepigia bwanake simu akamwambia mtoto mmoja amepotea. Si kama mliona hiyo video. Kumbe huyu mtoto mwenye amepotea ashawekwa kwa mashini na huyu mwingine na huyu mwenzake sasa. Na tulikuwa tudogo, tudogo venye tu watoto wanaanzanga kutembea. Wakianza kutembea zile vitu wanaonanga watu wakifanya ndizo tu wanaanzanga kufanya. Hiyo kutembea tembea hivi ndio unaonanga mtoto akianza kutembea anaanzanga hata kupanga manguo, anapanga manguo, anapangua manguo akipanga, hata sio manguo, vyombo kwa nini? Kwa huku kwa wardrobes, not wardrobes, kwa zinaita shelves. Anatoanga manini mavyombo kwa shelves akipanga. Venye tu anaonanga mzazi akifanya, hivyo ndio anaanzanga kufanya. Sasa huyo alienda kufanya venye anaonanga mamake akifanya, guys. Hey, ilikuwa sad, ilikuwa sad kabisa. So inaweza kuwa ili happen kama hivyo penye kwa huyo Mwarabu ilifanyika na wanaekelea Mupilipino ndiye aliweka mtoto kwa mashini. Huwezi weka mtoto kwa mashini hata kama ukuwe na hasira gani, haiwezi fanyika. Huyo mtoto alienda tu venye anaonanga watu wakiweka manguo ama akaona kama ni place ya kucheza, lakini na ilifungwa na nani? Okay, anaweza ingia na afunge. Lakini nani aliset? Ikaanza kujiosha. Mazee, hapo kuna maswali mingi, hatuwezi jua nini ilifanyika, but ni vibaya sana kuona kesi kama hiyo, hata inaongopesha. Waarabu kwanza wa Saudi hawananga hizo machines, hawananga hizo machines za kufungua na side. Machines za Waarabu wa Saudi. Waarabu walishashika adabu. Mashini zao ni zile zinakuanga na ile ndoo ya hapa juu. Inafunguliwangwa na hapa juu. Na zinakuanga zile za unaosha na una rinse. I mean unaosha na una spin. Kuna place ya kuosha na kuna place ya kuspin. Hiyo hivyo ndio mashini za Waarabu wa Saudi wanatumianga. Hawawezi kubali hizi za ati ni automatic. Hawawezi kubali. Na kama ni automatic ni ile ya mlango ya hapa juu. Alafu wanafunja ile mlango ya mahali pa kufulia wanafunja. Unaona kale ka mlango ka kuspin. Ako hauwezi toa, ita spin kama ako ka mlango akako.
Lakini hapa kwa kufua inafuanga kama hiyo mlango haiko. So Waarabu huwa wanatoa hiyo mlango, inafuanga ikiwa open. Ndio ukishamaliza kufua unatoa na mkono, unaweka pale kwa kuspin. Una spin ukiwa hapo, unatoa na mkono, unaweka pale kwa kuspin hivyo. Hivyo ndio mashini za nini Waarabu wa Saudi zinakaanga. Hawawezi kubali mashini hizi zingine juu mtoto anaweza ingia ama kitu inaweza happen, wanajuanga. Wanajuanga. So sijui hawa wa Kuwait, sijui ilikuwa aje wanakuanga na hizo machines. Hizo machines manze ni dangerous kabisa, hata sio Kuwait, hata hapa Kenya. Hizo machine inaweza kuwa mtoto anaweza enda ingia tu kama mchezo tu, juu hiyo ilikuwa tu ni kama mchezo, ama maybe walikuwa wawili wakafanya kama mchezo, mtoto akaingia, mwingine akafunga mlango kama mchezo na aka nini akaweka machine on na ika happen ikakuwa maneno kama hiyo. Hata unaonanga huku watoto wakicheza, kuna hizi mandrums, kuna watu wanapendanga kuweka mandrums kwa balcony, hizi mandrums za maji. Maybe mtu atumii hiyo drum iko empty, anaweka kwa balcony. Akishaweka kwa balcony, nini, watoto wanacheza, watoto wanaenda wanacheza, mwingine anakimbia. Kwa hiyo wakicheza ile mchezo ya seek and hide, sijui inaitangwa seek and hide, yenye wanahesabu mtu, wengine wanakimbia wanaenda kujificha. Kanaenda kanaona kwa hiyo drum, ah, unaweza jificha hapo, kanaingia kwa hiyo drum, kanafungua, kanaingia ndani kwa hiyo drum, kanajificha ndani. Kingine kanatoka na huko kanakuja kanafunika hiyo drum na kifuniko, na ukiwa ndani huwezi ifungua, lakini ukiwa nje unaifungua. So akiwa ndani hata ifungua, anafunikiwa hapo kwa hiyo drum. Hiyo drum haina mlango, haina dirisha, mtoto anasuffocate hapo na anakufia hapo. Hiyo isha happen, hiyo isha happen. So inaweza kuwa ili happen kitu kama hiyo, but huyo Mpilipino tumuombee tu hiyo kesi, wafuatilie CCTV. Maybe wakifuatilia CCTV watapata ukweli ilitokelezea wapi, ni nini, ilianzia wapi, ikakuwa aje. Tumuishie tu all the best, aweze kusaidika, atoke hapo juu. We kushikwa kwa nchi yenye sio yako, kuanza kuhukumiwa kukuuliwa na hukuua, hata hujui ilifanyika nini guys. It's very serious man, ni serious, ni serious sana. Hey, naona hata wote mashangara wa Saudi wa hizo kwa Waarabu, yeyote tu mwenye anafanya kazi kwa Mwarabu, kazi ya nyumba, akienda kuweka nguo kwa mashini anakuwa careful, anaangalia hiyo mashini, anaikagua, anaingiza kichwa mpaka ndani, anazunguka, anaangalia hiyo mashini kabisa, na kama kunaweza kuwa na mtu guys, anachungulia mpaka ndani kama kunaweza kuwa na mtu, mpaka ananguza nguza huku kando. Hey, mazee imekuwa ni uoga. Ah, hiyo naye imeingiza baridi kila mfanyikazi yoyote mwenye ako kwa nyumba anatumia washing machine. Hata sio washing machine, si kulikuwa na kesi ya msichana mwingine alikuwa Mkenya. Mtoto alitoka tu, msichana akiwa anafanya kazi zake huko ndani, mtoto akatoka kamangamanga tu, kakamangamanga kakaenda kwa swimming pool. Kumbe hapo kwa compound kulikuwanga na swimming pool. Katoto kakaenda kakaingia kwa swimming pool na kakaingia huko ndani na kakakufia huko ndani. Msichana wakakuja wakashika wakisema ameua mtoto. Na yeye msichana alikuwa kwa kazi zake, hakujua hata huyo mtoto akitoka, hakujua vile alienda kushtukia, alienda kupata mtoto ako kwa swimming pool amesha kufia kwa maji. Alafu akamshika. CCTV ndio ilifanya huyu msichana akaachiliwa juu walifuata CCTV. Mwajiri wake alikuwa amesema huyu msichana ndiye ameua mtoto wao, but CCTV wakati ilifuatiliwa ikapatikana huyu mtoto alijipeleka peke yake, akajipeleka akajipeleka akatumbukia kwa maji. So huyo msichana aliokolewa na CCTV. To hope huyu mwingine naye CCTV itaokoa. So guys, keep watching my channel, subscribe, share, comment and like my videos guys. Bye.